Anacheza bondia kutoka South Africa na mpaka sasa hivi maandalizi tupo, tunaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea bado na maandalizi. Basi tunaomba Mungu tuende tukafanye vizuri kwa Mwanza. Tunacheza middleweight ni kilo 76, itakuwa pambano la raundi 10, ubingwa wa WBF. Uzo wake sisi bwana waga tuna training kutokana na bondia. Ya, na mpaka sasa hivi mwalimu wangu kamwangalia yule bondia, ni bondia mzuri kwa sababu hajawahi kupoteza na mechi 6 zote kashinda. Umeona, kwa hiyo tuna training kutokana na mwenyewe jinsi alivyo. Napenda kuambia Watanzania kiujumla, kikubwa naomba dua zao, mimi najiandaa vizuri na imani siku hiyo sitaweza kuangusha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukutane Mwanza. Tukutane Mwanza siku ya tarehe 29, la kubwa zaidi sitoangusha. Ni Marco Dinda, Marco Stamina, bendera ya chuma, mlingoti chuma.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapo tulipofikia. Bondia wetu yuko vizuri kama hivi unavyoona, tunamalizia malizia mazoezi ya mwisho. Bondia wetu yuko sawa kabisa, tunamsubiri tu huyo mgeni aje ili tumpe zawadi yake. Sasa hivi tuko katika asilimia 80 ya mazoezi. Bondia wetu yuko vizuri kama mnavyoona, yuko fiti kama mlivyoona mazoezi makali aliyafanya. Sasa hivi tunashuka, tulimpa mazoezi ya kujenga fiziki kubwa sana, alivuta magari, alichukua nyundo, alikuwa anapiga kwenye matairi ili kutengeneza mwili timamu. Bondia yuko vizuri sana. Sisi tunawaambia kabisa kazi yetu huwa haiharibiki, kazi yetu inakuwa nzuri. Bondia yote anayokuja tunavyompokea. Akija kutumia nguvu anakutana na akili, akitumia akili anakutana na nguvu. Sisi tuko tayari na tuko vizuri sana. Tunaamini kwamba wadau wa Mwanza wa ngumi wakae wasubiri waone burudani Twaha Kiduku anafanya nini. Na tunawaambia kweli Watanzania, ushindi utakaokuja sio ushindi wa Morogoro, ushindi wa Watanzania. Na vile vile sasa hivi tunaye mkuu wa mkoa Adam Malima, ni mwanamichezo, tutampa zawadi yake kwa kumpokea mkoa wa Morogoro. Sisi tunamletea zawadi ya ubingwa.